Ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ndio kanuni zake. Kwa maana yake kwamba tunakuwa uniform, kwamba hakuna kusema ati kwamba oh, sisi tunaenda hivi, sisi tunaenda hivi, tunakuwa uniform. Lakini swali, kwa nini hatuko uniform sasa hivi kama kanisa la Kristo? Kila mahali kuna makorokosho mengi mengi mengi, kwa sababu makorokosho yote hayo tulioko ndani yamkini tuko nje ya kanuni sote. Sasa tunatakiwa kukaa ndani ya kanuni ili tutembee katika ile maisha ya rohoni ambayo yamejengwa katika msingi wa kanuni yake Mungu, kwa sababu yeye ndio mfalme, na ni mfalme wa kanuni hizo, ni mfalme wa utawala huo, ni mfalme wa mfumo huo, na nje ya mfumo huo hakuna kinyonge kitakachoweza kusimama mbele yake. Amen. 9. Tunapofanyika kuwa watu, jamani mimi nawasomea tu kwa sababu ndio nilipewa naandika, nikaandika, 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 kwa sababu nasoma. Tunapofanyika kuwa watu, kwa maana yake hii ni taarifa, wala hata sio mafundisho, ni taarifa. Tunapofanyika kuwa watu wa ufalme huo, tunatakiwa kuishi maisha ya ufalme huo na maisha yanayofanana na mfalme huyo. Tunapofanyika kuwa watu wa ufalme huo, kama tulivyoona katika Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12, tunapofanyika kuwa watoto ama wana ama watu wa ufalme huo, tunatakiwa kuishi maisha ya ufalme huo na maisha yanayofanana mfalme huyo. Kwa hiyo sasa mtu atajitafuta kwenye maisha yake sasa, kwenye hali yake sasa, ile hali ambayo tumekuwa tunaisema kwamba inajifichaga ndani. Sasa nikimtafuta Kristo nampata kweli kwenye hali nilionayo? Simuoni. Sasa kama simuoni, huyo ambaye amesimama kama kizuizi hata Kristo asiumbike ndani yangu, akaonekana ndani yangu. Nikijitazama kwenye kioo nikamuona Kristo, nikijitazama kwenye maisha yangu nikamuona Kristo, nikitazama kuomba kwangu nikamuona Kristo, nikatazama mwenendo wangu nikamuona Kristo. Huyo aliyesimama kama kizuizi ndo anatakiwa kung'ooka ili aondoke, ndipo Kristo aonekane ndani yangu. Kwa maana yake ni kwamba nitafanyika kuwa mtu wa ufalme huo, na ninapofanyika kuwa mtu wa ufalme huo natakiwa kuishi maisha ya ufalme huo, na maisha hayo ni yale yanayomfanana mfalme huo. Kwa hiyo sasa nitamtafuta katika sehemu ya maombi, sababu ndio nakaribia kumaliza sehemu ya maombi, kwamba nitamtafuta mfalme ndani yangu nione kama anapatikana. Kama hapatikani, basi itabidi niende extra mile kimaombi sasa nikamtafute, ili ni kitu gani ambacho kinaweka giza ndani yangu mpaka sura ya Yesu haiumbiki ndani yangu. Namba 10. Tumekuwa na mzaha wa kudhania kuwa Mungu anaweza akachukuliana na hali yoyote ambayo imebeba mtazamo wa kibinadamu. Kwamba Mungu anaweza akachukuliana na hali yoyote ambayo imebeba mtazamo wa kibinadamu. Lakini sivyo. Mtazamo uliobeba, kuchukuliana na hali iliyobeba mtazamo wa kibinadamu. Lakini sio hivyo na haitakiwi hivyo. Mungu ana principles zake, na hapo ndipo ametulia hapo. Hatikiswi, hata dunia ikatikiswa vipi na shetani. Kwa sura yoyote shetani anaweza kaweka machafuko, yeye atabakia kusimama kwenye kanuni zake, ila akinitaka mimi nigeuke nifuate mfumo wake, nifuate mfumo wake, nifuate mfumo wake. Kwa hiyo na ili niweze basi kuishi sasa katika mfumo huo wa kimungu uliobeba maisha yetu ya rohoni, natakiwa usafi, yani katika nafasi hii sasa ya wanafunzi, ambapo ndio maandalio ya kusulubishwa kwangu. Ina maana natengenezwa ili kufikishwa kwenye hatua ambayo nikisimama, nikitazamwa naonekana mpaka nyuma. Yaani nikisimama kunakuwa na transparency. Makorokoro yanajaa ndani yetu, yanabeba, yanasimama kama ukuta. Wakati nikichukuliwa mimi nikifanyia transformation, Niliwaambia nikasema kwamba nilifunguliwa bakuli ili mawazo machafu na makorokoro mengi mengi tu yakatolewa, nikafunguliwa moyo kama kitabu, wakatoa malaika kila kitu walichotoa, nikapelekwa mbele ya kiti cha Bwana. Nilipopelekwa pale, ndio hichi ninachokisema kwamba niliposimamishwa pale mbele, Bwana alikuwa anatazama kuona nini kilichoko ndani yangu ama kilichobaki. Lakini alipotingisha kichwa akafanya hivi, alifanya ishara fulani, malaika wale waka lugha zao wenyewe wakaelewa. Yaani mimi nilielewa ile lugha bila kujua wanasema nini ama wanafanya nini. Lakini nilishangaa mimi nikajikuta tena mimi nimegeuka. Lakini nilikuwa naambiwa geuka, malaika walikuwa wanaambiwa mgeuze. Kwa hiyo nikajikuta tu mimi nimegeuka. Sasa nilivyogeuka kuangalia hivi, nilijiona mpaka huko. Yaani niliona ile transparency ambayo naizungumzia hapa. Niliona kwamba hakuna kizuizi kiko hapa, bali niliona mpaka kilicho huko. Niliona. Kwa hiyo nikawa naona na kile ambacho kinatendeka kwenye kiti cha enzi. Ndio nikaambiwa tena geuzwa, nikageuzwa. Sasa hichi ndicho ambacho ninachokizungumzia hapa, ya kwamba maisha haya, maisha yangu mimi ambayo ni ya rohoni, yanatengenezwa ili yawe safi, kwamba kuwe na transparency wakati wowote, saa yoyote, Bwana asikutane na kizuizi kiwacho chochote ndani yangu anapotaka kufanya kitu. Unajua hili ni jambo ambalo wewe unataka unielewe, limebeba ile delicate, yani hali fulani kama vile ni yai, kwamba yai wewe mwenyewe linaweza likapasuka likiwa mkononi mwako, kwa sababu lile ganda ukibinya tu ukajisahau una yai tayari hauna yai tena. Sasa ndio hichi ambacho ninachokizungumza, ya kwamba ni maisha ambayo naweza nikajikuta sasa hivi niko naye, sasa hivi niko naye, lakini tena sasa hivi siko naye. Yaani kitendo cha kuswitch off kwenye ufahamu wangu, kwenye akili yangu. Na shetani ni mjanja, sio mpaka uende si ukatukane, si uende ukafanya nini. Wachana na hiyo safari ndefu ya kwenda. Niko hapo hapo nimekaa, hapo hapo nimeuona uwepo wake, hapo hapo uwepo wake unaondoka. Saa hiyo hiyo, kwamba saa hiyo hiyo wakati namfurahia nabubujika, shetani anakuja chwa na sirinji yake. Unashangaa bila kuelewa nini kinaendelea, umehama kimawazo. Unapohama kimawazo, unaona kama vile unawaza kitu chengine cha kawaida, lakini unapelekwa mpaka mwisho unashangaa mazungumzo yanaanza ndani yako juu ya yule ambaye unayemwaza. Sasa hivi nilikuwa katika mfumo, sasa hivi siko tena. Kwa maana yake ndio hiyo anasema kwamba lakini kwa sababu nilikuwa sasa hivi nabubujika, sasa hivi nilikuwa kwenye mfumo, alafu mimi sitajua kwamba sasa siko tena pale, tayari kizuizi kimeshajengeka ndani yangu. Nitaendelea na mfumo huo, na kanisa ndio liko hivyo leo. Nitaendelea kuomba. Kwa hiyo kwa sababu najua nikiomba nitatoa machozi, lakini je, kizuizi ndani yangu kipo ama hakipo? Kwa sababu kinaweza kwa dakika, kwa sekunde moja ukajikuta aushaondoka tena, na kwa sekunde hiyo ukadondoka ukafa, jehanamu ni ya kwako, lakini imetoka kububujika. Sasa hivi nimetoka kuenjoy na Kristo, sasa hivi najikuta niko kwa shetani tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanataka umakini mkubwa sana wa kuzingatiwa katika maisha yangu, sio ya kiroho tu, na hata katika maisha yangu ya kimwili. Usifikiri utabeba maisha yako ya kawaida ya mwilini kwa mtazamo fulani, alafu maisha yako ya kiroho yakabebwa kwa mtazamo fulani. Hapana, ni muunganiko. Kwa sababu ili niweze kuyaishi hayo, kwa sababu usafi, tukisema sasa ule usafi wa moyo wangu, usafi wa maisha yangu unafanyika kimatendo, unafanyika kimawazo, unafanyika kimaneno. Na sasa hayo ndiyo maisha yangu sasa. Sasa hayo ndiyo maisha ambayo ni ya kila siku, ambayo yatakuwa yananiwakilisha mimi katika ule mfumo wa maisha hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mafuta niseme tu haya sasa. Mafuta ambayo Bwana ama Kristo anakwenda kuyaachilia sasa ni mafuta ambayo yanakwenda kuleta mabadiliko.
Yaani iko nguvu ambayo inaachiliwa, nguvu ambayo kwa maachilio hayo ndio watoto wa Mungu wanaenda kuingizwa, kukalishwa kwenye nafasi zao. Nikisema hivyo ninamaanisha hii. Ninamaanisha, ninajua ninachokisema kwa sababu ni sehemu ya utumishi ambayo Bwana alinipa. Aliniambia ukarudishe kanisa langu kwenye nafasi yake. Kwa hiyo ninaelewa nikisema habari ya mafuta haya ninayajua. Na ni mafuta ambayo nimekuwa nikisema, lakini nimekuwa nikizungumza kwa lugha nyingine. Nikisema kwamba 2022 tumeimaliza, 2023 ni kipindi cha mpito, 2024 tunaenda kuingia katika mtazamo mpya. Sasa ni mtazamo uliobeba mafuta mapya ya Roho Mtakatifu, mafuta ambayo yamebeba mabadilisho, yamebeba nguvu ya kubadilisha, yamebeba mfumo wa Mungu ambao kanisa linatakiwa kuliishi. Sasa hivyo ni nguvu ambayo inayokuja kupita kwa kasi, na nguvu hiyo sasa inaenda kusababisha vita ndani ya mtu. Sio vita ya mtu na mtu, inaenda kusababisha vita kati ya mwili, nafsi na roho. Hivi vitu vitatu vinaenda kuparanganyikana, vinaenda kuachana, vinaenda kupigana, vinaenda kugombana, vinaenda kukataliana, ya kwamba kama nafsi ilikuwa inanipeleka katika njia isiyo sahihi, roho inaenda kukataa, mwili unaenda kukataa. Kama mwili ulikuwa umezoea kuishi katika udhaifu, roho inakataa. Yaani huo ndio mparanganyiko ambao unaenda kuingia ndani ya mtu. Kunaenda kutokea vita na mashindano na mabishano, na nyinyi mtakuwa mashahidi. Yule atakayekumbwa na hayo, ina maana ndani yake kuna haya ambayo tumejifunza. Sasa kwa sababu hiyo nguvu inakwenda kutenda kazi hiyo, nguvu iliyoko ndani yangu itakuwa imesimama kuzuia. Kwa hiyo mparanganyiko huo utakuwa sasa unasababishwa na nguvu mbili za mvutano zitakazokuwa zinatenda kazi ya kuvutana ndani yangu. Kuna watu waliookoka, mtafika mahali mtajisikia kama hamjaokoka wala hamjawahi kuokoka tena. Ile vita mtakaokutana nao ndani yenu, utaona unafika mahali hata ile hamu ya kuja kanisani utaona huna. Utaona hata ile nguvu ya kuomba utaona imepungua, haipo. Nakupa hiyo taarifa mapema ili utakapokutana na hiyo hali ujue nini cha kufanya. Usiende kuanza kupigana tu na shetani ukasema kwamba shetani ameniingilia shetani. Hiyo ni vita ambayo ni ya ufalme. Ni falme mbili ziko ndani yako zinapambana na zote zinakuhitaji wewe. Na mmoja alishajenga hemaya ndani. Ndio ile hali ambayo inasema kwamba nilianza nayo nikisema ilijengwa ndani yangu na adui shetani na ikajipatia uhalali. Kwa hiyo ufalme wa shetani unadai haki ya uhalali wake ndani yangu, na ufalme wa Mungu nao unadai haki ya uhalali wangu kupitia wokovu kwangu mimi. Kwa hiyo sasa pale ni vita. Umeona ile kitu kilifanyika hewani, angani kwa ajili ya Musa, vita ambayo malaika Mikaeli walipigana na walikuwa wanashindana na shetani. Shetani akisema ni wa kwangu, malaika akasema ni wa Bwana. Ni wa kwangu, ni wa Bwana. Shetani alikuwa na haki kwa sababu kulikuwa na kipengele kilikuwa kimemshikilia Musa, na malaika anasema ni wa kwetu kwa sababu kuna kipengele. Malaika alipoona anashindwa akasema Bwana na akukemee. Kwamba nataka kusema nini kwa kusema haya? Sasa hivi sio wewe utashughulika na shetani. Nakumbuka nimesema hilo neno nikasema kwamba ni kipindi ambacho yeye Bwana ataleta watetezi wake yeye, ataleta malaika, lakini mimi nachotakiwa ni nini? Tumejifunza hapa, maamuzi yangu ya kutaka ndio atakaosababisha malaika waachiliwe kupigana, kutetea ile nafsi ambayo inashindaniwa huko ndani yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo vita ambayo inakwenda, nasema inaenda kuanza tena, itaanza mapema tu. Kuna watu tawaanza mapema tu, inaenda kuanza kwamba ile vita inayopigana ndani yangu iko juu ya uwezo wangu. Sasa ndio taarifa nasema mimi nimeambiwa nitoe kwamba ni vita ambayo iko juu ya uwezo wangu, na kwa sababu iko juu ya uwezo wangu, sina uwezo wa kuinua upanga kupitia neno, yani kupitia kinywa changu nikasema shetani achia, na akaachia, kwa sababu ni ufalme na ufalme. Kwa hiyo sasa mimi ili niweze kutengeneza mazingira mazuri ya ushindi juu ya maisha yangu katika ufalme wa Mungu, Ni maamuzi yangu kwamba mimi nataka nini. Kwa hiyo mimi maamuzi yangu kuanzia sasa tunakoelekea ndio yatakayosababisha mimi kuishi katika mfumo wa rohoni, kwa sababu Mungu anataka kuliingiza kanisa lake katika mfumo huo, kwa sababu yuko karibu kuja kuchukua kanisa lake. Na kuingizwa katika mfumo huo, nikimalizia, kuingizwa katika mfumo huo ndipo pale sasa tunakutana kwamba mtu anakuwa ametolewa, yaani ameshahama sasa. Yaani kisha ingizwa kwenye mfumo, nimehama kwenye mfumo wa wanafunzi. Sababu kipindi cha wanafunzi ni kipindi cha kujifunza. Ndio Yesu akasema mkawafanye wawe wanafunzi. Ni kipindi cha kujifunza kumjua yeye ninayetakiwa kuambatana naye. Na sasa nimeshafika hatua hiyo ya wanafunzi, nimefundishika, nimemjua yeye yule ninayetakiwa kuambatana naye. Kwa hiyo sasa ndiko ninakuwa kondoo. Kondoo ambaye hakutakuwepo tena na yale mashamra yalikuwa kwenye kichwa yangu na mawazo yangu mengi na fikra hizi na zile na kondoo ni yule ambaye swali lolote ataliwakilisha mbele zake Bwana. Kondoo ni yule ambaye chochote ambacho atakuwa anaona haelewi atakiwakilisha kwa Roho Mtakatifu. Kondoo ni yule ambaye chochote ambacho atakutana nacho kigumu katika maisha yake atamshirikisha Roho Mtakatifu. Lakini huko stage zingine huko bado utaenda kwa huyu mtu. Kwa hiyo mnielewe kabisa ninapopiga kelele nikisema kwamba umeota ndoto, peleka kwa mwenye ndoto, ninajua kwamba nataka kukuhamisha nikuingize kwenye hatua gani. Kwa hiyo ni hatua ambayo wakati huo ukiota ndoto atakutafsiria mwenyewe bila kabla hujauliza, atakupa maana yake. Ni kipindi hicho ambacho wewe sasa utakuwa unaenda. Ndio ule mfano wa Yesu Kristo kufananishwa kama kondoo na sisi kufananishwa kama kondoo. Kondoo anasikia sauti ya mchungaji wake. Kwa hiyo sasa utaisikia sauti ya mchungaji wako kwa wazi wazi. Kama kondoo utakuwa tayari unapotakiwa kutolewa kwenye utukufu mmoja na kuingizwa kwenye utukufu mwingine. Ni kipindi ambacho kondoo anawekwa chini, ananyolewa yale manyoya ya zamani, anakatwa yale manyoya ya zamani, anaondolewa yote, na huwezi kumwona kondoo akipiga mateke. Kwa hiyo kama ulikuwa unapiga mateke, ulikuwa hujafika hapo. Lakini sasa ukifika hatua hiyo, utakaa chini, utatulia. Hata kama utapitishwa katika magumu gani ya kukutoa kwenye utukufu mmoja na kukuingiza kwenye utukufu mwingine, utatulia hapo wakati mchungaji wako akikunyoa manyoya hayo, ili aweze kukuingiza katika utukufu mwingine. Maana kuna watu kwa sababu walitakiwa kuingia katika utukufu fulani, lakini kwa sababu ya kutokufahamu haya na taarifa hii niliyokuwa nikuletee leo, wamebakia mahali fulani kwa muda mrefu. Lakini leo mimi nasema kwa tangazo hili ambalo nimeamua niliseme, utasimama na utaingia katika hatua hii, kwamba kama wewe, maana hapa tuna hatua nyingi. Kumbuka tulianzana na hatua za ushirika, tukaingia kwenye hatua za muumini, tukaingia kwenye hatua za mwanafunzi. Mwanafunzi tumekaa naye, tunaenda naye, amepita kwenye hatua tatu za kufundishwa, kwamba anafundishwa ukakamavu, anafundishwa kujikana, anafundishwa kubeba msalaba, anafundishwa kujizatiti, anafundishwa kumfuata Yesu, namna gani ya kumfuata yeye ambaye anatakiwa kuambatana naye. Natoka hapo kwenye wanafunzi sasa naandaliwa kwa ajili ya kufundishwa haya, naandaliwa kwa ajili ya kusulubishwa kwangu, ili nikiingizwa katika maisha ya rohoni niweze kukaa nikiwa nimetulia. Hapo ndiyo kwenye ile aina ya wokovu uliobeba utulivu wa Kristo. Sio wa vita kila siku, ukiamka asubuhi mwapigana mpaka jioni mwapigana, usiku mwapigana, sijasema tusipigane, lakini wokovu huu kondoo anakuwa kazi yake ametulia, hajakaa vizuri, kashabebwa hapa shingoni. Mchungaji wake anafurahi naye, mweka hapa, anatembea naye, haachani na mchungaji wake, wanaishi na mchungaji wake, kila kitu anafanya na mchungaji wake. Kwa hiyo neema ya Mungu iweze kututosha katika haya ili tuweze kufika katika hatua hii. Lakini Bwana atatupa neema siku ya leo kwamba tumehama kwenye wanafunzi, sasa tunataka kuchuchumilia ukondoo, kwamba mimi nataka wakati ninaponyolewa manyoya yangu nikae chini nitulie, nitulie kabisa. Mimi ya kwangu manyoya yalinyolewa miaka 7, lakini nilikaa chini yakanyolewa. Mimi sijui wewe ulikimbia ukiwa na miezi 3, Mimi sijui ulikimbia ukiwa na siku, sijui umekimbia ukiwa na muda gani, lakini niko hapa kukukomaza. Mimi kwangu ilichukua miaka 7 na mpaka leo bado si maana yake anaota kwamba utukufu ule ambaye niliingizwa ndani umekuwa unaenda unakuwa unafika tena unakuwa wa zamani. Ikifika wakati wa kuingizwa kwenye utukufu mpya, natulia tena mbele zake nanyolewa. Ndio maana mimi nikionaga vita, nikionaga mambo katika maisha yangu, najua huu ni wakati wangu wa kupandishwa katika utukufu mwingine. Na niko hapa kukuambia kwangu mimi Helena, kwa taarifa za Prayer Summit ambazo tulisema kwamba kanisa linaenda kutikiswa, kwangu mimi nimemwona Mungu, mimi nimemwona Mungu akinifanyia transformation, akinifanyia mabadiliko ya kunyolewa manyoya na kuingizwa katika utukufu mwingine. Tusimame. Sijui niseme nini, lakini natamani. Sijui kama wewe bado unaishi kama kabla ya Prayer Summit. Mimi nafikiri ulihamaga huko, si ndio? Kama bado hujahama, hii bado ni nafasi yako. Leo ni tarehe 31, si ndio? Ama leo ni tarehe 31. Leo tarehe 31. Hebu itumie hii siku, itumie hii saa kama saa yako ya kuondoka kule mahali ambako kama ulishikiliwa na ukawa umeshikiliwa hapo. Kwa sababu kipindi ama wakati huu wa kukaa kama kondoo, huu ndio ule wakati ambao Yesu Kristo, yani shetani na nguvu zake za uzuio zinapoteza maana, zinapoteza nguvu katika maisha yako. Ni kipindi ambacho ama ni nafasi ambayo ukiwa kwenye matatizo, ukiwa, mimi sisemi kwamba ukikaa kama kondoo hayatakuja matatizo, yatakuja kama sehemu ya maisha yako, lakini yeye Bwana husimama na kukutetea. Yeye atasimama na kukupigania. Yeye atasimama na kufanya kila kitu. Yaani kwamba kama nilivyosema mwanzo, taarifa haina lazima yeye kukupa. Atapigana na adui juu kwa juu, kama alivyofanya Balaki. Alimtaka Balaamu akalaani taifa la Israeli. Taifa la Israeli walikuwa wamejikalia zao huko, hawana hili wala lile, wanaendelea na maisha yao. Lakini aliyekuwa anawapigania ni nani? Ni Mungu ambaye alikuwa ndiye Bwana wa taifa hilo, ambaye alikuwa amewaita kwa jina lake, ambaye aliwahifadhi katika mbawa zake. Wakati Balaamu anataka kwenda, Mungu hakusenda kwa taifa la Israeli kwenda kuwaambia jamani, Balaamu anakuja, fungeni na kuomba. Alifuata Balaamu mwenyewe. Kwa hiyo wakati shetani atakapokuwa ananifuata mimi kama kondoo, mchungaji wangu ninaye hapo, adui atapigwa na mchungaji kwa sababu niko naye. Kwa hiyo adui atapambana na mchungaji wangu. Kwa hiyo Kristo Yesu atakuwa anapigana vita na adui, kondoo akiwa hana taarifa kwamba kuna vita inapigwa kwa ajili yake. Kwa hiyo Israeli hawakujua vita ilikuwa huku ya Balaamu na Balaki, wakaanza kugombana wenyewe. Balaki anamwambia wewe umeniuzi sana. Balaamu anasema mimi siwezi kwenda kinyume na neno la Mungu. Na akajaribu, akahongwa, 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 akasema ngoja nijaribu niende, kwa sababu hii ngoja nitaenda. Lakini mpaka punda akazungumza. Nataka kusema na wewe kwamba nafasi ya kondoo ni nafasi ambayo Mungu husimama to the last point ya uwezo wake wa kupigana vita, ambaye yeye ni Mungu asiyeshindwa. Maana hakuna mwisho wa Mungu kupigana kwa ajili yangu. Ili mradi nitakaa kama kondoo, ataendelea kupigana kwa ajili yangu katika maisha yangu yote, ataendelea kupigana kwa ajili yangu, ataendelea kunitetea na ataendelea kunipigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vita yangu itageuka kuwa vita yake. Ndio pale anasema kisasi changu kiko kwa Bwana. Mimi sibebi mwenyewe, anabeba yeye. Huyo ndio kondoo ambaye kila mmoja anatakiwa avuke katika mipaka. Kama ni kujifunza, na tukae katika nafasi ya kujifunza, lakini ukijua unachuchumilia wapi. Ukibakia pale kwenye wanafunzi, bado unaweza kuendelea kuwa na maswali ya kumuuliza mkufunzi na mwalimu wako. Lakini ukiweza kuwa na mchuchumilio wa kuweza kuingia katika maisha ya rohoni ukawa kondoo, maswali yanaisha, maana vita inabaki yake. Chochote kinachokuhusu kinabaki kwake. Kama ni umaskini anauchukua yeye, kama ni chochote cha kukupa anakupa yeye, akiona umepungukiwa anafanya yeye, hata kabla sijaomba anafanya yeye. Mimi sihitaji kumwambia nataka mkate, anafanya yeye. Anajua kesho nahitaji kitu gani, maana maisha yangu ataanza kuyasumbukia yeye. Mwanzoni nilikuwa nikiyasumbukia mimi, lakini sasa atayasumbukia yeye. Ndio maana anasema hata mkingali mkiwa bado hamjatamka, mimi nitafanya. Ni kwa nani? Ni kwa kondoo. Na leo nataka kuvaa vazi la kondoo. Leo nataka niwe kondoo. Nataka nihame kutoka nafasi niliyokuwa nayo, maana nikitoka hapa mimi nachukulia kuingia mwaka mpya na sura mpya ya kondoo, na sio sura ya mbuzi, sio sura ya wanafunzi, sio sura ya mshirika.
Kama ulikaa kanisani kama mshirika, vua hilo koti leo. Kama ulikaa kanisani kama muumini, vua hilo koti leo. Ingia uparticipate, ingia uwe sehemu ya yale ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili ya watoto wake. Na wewe usiwe wa kusikiliza tu, usiwe wa kusikia historia tu, uwe mmoja wa kushuhudia yale ambayo Mungu anafanya kwako, atakayokwenda kuyafanya mwaka huu unaokuja. Nasema na wewe neno hili ambalo Bwana amesema, hili ni tangazo ambalo amelitoa kwa yeyote anayetaka kuishi na kumwona Bwana katika mwaka huu 2024. Ni mwaka ambao umebeba historia tofauti, ni mwaka ambao umebeba maisha na mazingira tofauti, lakini ambaye yuko tayari kuingia katika kuishi kama kondoo atayaona mastaajabu ya Bwana. Wakati mambo yamekuwa yamegeuka, wakati watu wakiwa wanalia, wewe utakuwa umekumbatiwa na Bwana, wewe utakuwa kifuani kwa Bwana, wewe utakuwa mikononi mwa Bwana, kwa sababu atakushika, atakulinda, atakuchunga kwa fimbo yake iliyo ya chuma. Akatekera mashanda robo shaka ya mashanda. Hebu fungua tenzi namba 41. Ribo shaka ya mashanda. Ninamtaka huyu Yesu, ninamtaka huyu Bwana, ninamtaka yeye ambaye asiyeshindwa, ninamtaka yeye ambaye katika maisha yangu anaweza kunipigania. Na kwa sababu hiyo mimi najitosa regardless watu wanasema nini. Kwa uwezo wako niruhusu nikasikie joto la kifua chako. Bwana Yesu, niko mbele zako niweze kupata raha na pumziko ninapokuwa kifuani mwako. Bwana Yesu, niko mbele zako. Nina jambo la pili, ninakusihi kwa rehema zako, wewe ndio una maji ya uzima, neno lako ni maji ya uzima, umeleta kwangu leo. Ninakusihi kwa rehema za Jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Shukuru Mungu kwa maneno yake machache. Haleluya. Oh, Mosha. Mtakatifu unaweza. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo ulitupa tuvuke nalo mwaka, ikiwa ni sehemu ambayo Bwana ulikusudia kutuvusha. Na kushukuru kwa sababu asante umeweza. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa mkono wako. Asante kwa kuwa umetenda. Tunasubiri kuona Bwana ukitutendea. Tunajua kwamba wewe ni mwaminifu na uaminifu wako ni ngao na kibali. Na kwa utukufu wako Baba, tunajitisha chini ya mkono wako tunapoingia kuanza maisha mapya haya, na kwa uweza wako wa pekee ukawe pamoja nasi. Tupe kuingia mwaka huu tukiwa tumebeba ushindi utokao kwako, tukiwa tumebeba sura yako na mfano wako, ili uwezo wako ukathibitika katika maisha yetu. Katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asante Yesu. Haleluya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi ongeza makofi tena kwa mbele zake Bwana. Ongeza makofi mbele zake Bwana sana, kwa maana yeye ndiye tena kwa siku ya leo ametutoa katika hali tena ya wanafunzi na kutuingiza tena katika sehemu ya kuwa kondoo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna kila sababu sana ya kumshukuru Mungu kwa kutufanya tena, kwa wale ambao mlidhamiria kutoka ndani ndani ya moyo, wakati mtumishi wa Mungu alipokuwa akinena maneno ya Mungu mahali hapa, ambao ni agizo ambao amepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulidhamiria kutoka ndani ya moyo wako na imekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini ya kwamba na imekuwa. Bwana asifiwe sana. Basi tuna kila sababu sana ya kumshukuru Mungu na kumtukuza na kumuinua kwa ajili ya siku ya leo, kwa maana yale yote ambayo Bwana alikuwa ameyakusudia kwa ajili ya siku ya leo na ameweza kuyatimiliza sawasawa na jinsi alivyokuwa amekusudia. Amen. Basi andaa moyo wako tena, ni wakati mwingine tena na kipindi kingine tena, wakati ambao ni wa kwenda kumtolea Bwana matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Basi andaa sadaka yako, na hapa mbele tuna sanduku ambao sanduku ni kikapu cha chini hapa kwa walio wageni, ni kikapu ambacho ni sadaka ambayo tunatoa kwa ajili ya wajane na yatima pamoja na wazee wanaoishi katika mazingira magumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuna kikapu tena hapo juu ya sanduku. Hicho kikapu ni kwa ajili ya sadaka ya ujenzi ambao unaendelea katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho kikapu ambacho kilichopo juu tunatoa kwa ajili ya sadaka ya ujenzi ambao unaendelea katika nyumba ya Mungu. Lakini sanduku ambayo iliyoko upande wa huku ni sanduku ambayo ni sadaka ya shukrani pamoja na sadaka ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upande ule sanduku iliyofuata ni kwa ajili ya sadaka ya mafungu ya 10. Amen. Hiyo sadaka ambayo ni mafungu ya 10 juu ya mapato yako ambayo Mungu ameweza kujalia, kuna sehemu ya 10 ambayo Mungu utaweza kumtolea. Amen. Lakini vile vile bahasha zipo, kama ukihitaji bahasha utamuona shemasi, utakuta bahasha. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na usimame mtu wa Mungu ili tuweze kuomba kwa ajili ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Basi unaposimama na ukaweze kuomba, uitamkie neno sadaka yako ulionayo mkononi, umwambie Mungu afanye jambo, umwambie Mungu kupitia sadaka yako akaweze kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Akaweze kuyatimiliza hata yale yote ambayo ulikuwa unayataka kwa Bwana. Kupitia sadaka yako Mungu akaweze kutimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na tusimame watu wa Mungu tuweze kuomba kwa ajili ya matoleo. Baba uliye mtakatifu wa watakatifu, Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni, tuna kila sababu Jehova Shama ya kushukuru pekee Bwana kwa ajili ya siku ya leo, Mungu wetu na Baba yetu juu mbinguni. Tumekuona Baba ukisema nasi Baba wakati wa neno lako la asubuhi, Mungu wetu na Baba yetu juu mbinguni. Hata wakati wa ibada kuu Baba, neno lako la mchana, Mungu wetu na Baba yetu juu mbinguni. Hakika Mungu Baba uliye juu mbinguni, tumekuona pekee Bwana majeshi ukisema nasi, Mungu wetu na Baba yetu juu mbinguni. Tuna kila sababu Mungu wetu na Baba yetu ya kushukuru pekee Bwana majeshi. Tuna kila sababu Mungu wetu na Baba yetu ya kutukuza pekee Mungu Baba uliye hai uliye juu mbinguni. Sasa Jehova Shama Juu ya siku ya leo Baba, na makusudio Baba umeweza kuyatimiliza Bwana mahali hapa Baba kwa kila mmoja mmoja Bwana Yesu. Asante Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni kwa ajili ya uaminifu wako na kwa ajili ya wema wako Baba, na kwa ajili ya ukuu wako Jehova Shama, kwa ajili ya utukufu wako Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni. Tazama Baba, ni wakati mwingine tena Jehova Shama, wakati huu Baba ni wakati ambao ni wa kwenda kutolea pekee Bwana Yesu. Unacho Baba, hata kama ikiwa ni kidogo Jehova Shama, ambacho tunaenda kutolea saa na majira ya Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni. Tazama Mungu wetu na Baba yetu, ipo sadaka ambayo ni sadaka ya wajane pamoja na yatima pamoja na wazee wanaoishi katika mazingira magumu. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni. Ni wakati ambao Baba watoto wako tunaenda kunyosha mikono Baba kwa ajili ya kutolea sasa Baba. Naomba Bwana Yesu ukaweza kubariki kila mmoja mmoja Baba atakayeenda kunyosha mkono wake Baba na kwenda kutoa sadaka ya Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni. Ipo sadaka Baba uliye juu mbinguni, sadaka ya ujenzi, ujenzi ambao unaendelea katika nyumba yako Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni. Naomba Bwana Yesu ukaweze kubariki kila mmoja atakayenyosha mkono wake Bwana kwa ajili ya kutolea sadaka hiyo Baba, ili nyumba yako Jehova Shama ikazidi kupendeza kila paitwapo leo Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni. Asante Mungu wetu na Baba yetu, kwa maana utaenda kuonekana kwa kila mmoja atakayeenda kunyosha mkono wake Jehova Shama kwa ajili ya kutolea sadaka hiyo Bwana. Lakini Mungu wetu na Baba yetu juu mbinguni, ipo sadaka ya shukrani na sadaka ya kawaida Mungu wetu na Baba yetu juu mbinguni. Naomba sasa Baba, kwa neema yako Bwana, kwa uwezo wako Mungu wetu na Baba yetu juu mbinguni, ukaweze kumuinua, ukaweze kumbariki kila mmoja mmoja Bwana Yesu. Maana Bwana Yesu anaenda kutolea sadaka ya shukrani Baba, ya kushukuru pekee Baba, na sadaka za kawaida Bwana Yesu. Hakika Mungu wetu na Baba yetu ukazidi kujidhihirisha kwake Bwana kila paitwapo leo Mungu wetu na Baba yetu. Ukazidi kusimama Baba kila paitwapo leo Baba juu yake katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ipo sadaka Baba ambao Baba ni mafungu ya kumi Baba, ambao ni ya sehemu ya kumi Baba ya mapato Bwana majeshi, ambao umeweza kumbariki mtumishi wako Bwana majeshi. Naomba Bwana Yesu anapoenda kutolea sadaka ya Mungu wetu na Baba yetu juu mbinguni, ukazidi Baba kubariki kazi yake Baba, na ukazidi Jehova Shama kuachilia ulinzi Jehova Shama juu ya kazi yake Baba anazozifanya. Kwa maana Baba ndiyo sadaka ambayo Baba ama ndiyo kazi ambayo anaifanya Jehova Shama, hata ikaweza kumuingizia Baba mapato Baba, na mapato hayo Jehova Shama ndiyo sehemu tena ya kumi Baba anaweza kutolea pekee Mungu wetu na Baba yetu juu mbinguni. Hakika Mungu wetu na Baba yetu juu mbinguni, ukaachilie malaika wa ulinzi juu ya kazi yake Mungu wetu na Baba yetu, ukaachilie malaika wa ulinzi juu ya biashara yake Mungu wetu na Baba yetu juu mbinguni, ukaachilie Baba malaika wa ulinzi kwa kila sekta Baba alipo Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni. Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai, ukabariki kila mmoja mmoja Bwana Yesu kupitia kipindi hiki sasa Jehova, kipindi ambacho cha matoleo Mungu wetu na Baba yetu juu mbinguni. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai tukiomba tukiamini, na wote tuseme amen.
Amen.
Amina. Basi karibuni kwa ajili ya matoleo. Karibuni kwa ajili ya kuhudumu. Amina. Basi ongeza makofi mbele zake Bwana. Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki tena, kipindi ambacho ni cha matoleo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ni wakati mwingine tena, kipindi kingine tena, wakati ambao wa kwenda kumshuhudia Mungu juu ya matendo.